Upande wa wasanii mmepoteza mtu kikubwa, unamwongeleaje Fred?
Fredi ni kijana ambaye alikuwa anakuja, naamini kama angepata nafasi ya kuendelea kuishi angekuwa ni kati ya wasanii wakubwa sana, kwa sababu alikuwa na ndoto kubwa sana. Mimi nimebahatika kufahamiana na Fredy akiwa ndo anaanza, kama unakumbuka TMT. Mimi nilikuwa niko kwenye crew ya TMT na Fredy ndo kipaji chake kiliibuliwa pale. Kiukweli alikuwa na ndoto kubwa, alikuwa anatamani kufanya vitu vikubwa. Mimi hata nilikuwa nikikutana naye nilikuwa namuita fundi, na alikuwa akikutana na wewe anakwambia hii kazi nitafanya zaidi ya jana. Kwa hiyo inauma kwa sababu tumepoteza kati ya kipaji kikubwa kikubwa sana, na hapa katikati amefanya kazi nyingi kubwa kama ndoto yake alivyokuwa anatamani, naamini zingetoka na yeye angekuwa hai, basi ingekuwa ni kitu kikubwa sana, lakini Mungu akoselewi.
Kwa hiyo kumbe kuna nyingine ambazo amefanya bado hazijatoka.
Yes, kuna project kubwa amefanya ambayo ilikuwa chini ya bodi ya filamu ambaye yeye amecheza nafasi kubwa na ni project kubwa sana, naamini ingemweka pazuri. Na kuna kazi sikumbuki inaitwaje, lakini hapa katikati nafikiri amefanya na kina Emedi Luludiva, naye yupo katika ile kazi pia.
Hivi kwa hiyo, kwa sababu wewe ni msanii, wewe ni producer pia, umeproduce movie nyingi mbalimbali. Kama vile Fred amecheza movie na Mungu basi kwa bahati mbaya ndio hivi amemtwaa, bado ina uwezekano ile filamu yake inaendelea kutoka?
Yeah, ina uwezekano wa kutoka kwa sababu filamu hatufanyi makubaliano baada ya kutoka. Makubaliano yanakuwa yako tayari. Kwa hiyo wakati mwingine kazi inatoka, hata kama mimi nafanya kazi ya uzinduzi wa kazi yangu kesho, lakini mimi Fred atakuja pale kama msanii ambaye amefanya ile kazi, lakini makubaliano yetu kimkataba, kila kitu tunakuwa tumemaliza. Kwa hiyo haitazuia kazi kutoka, labda zile ambazo zilikuwa zinafanywa na hazijaisha. Na unajua tuna namna ya kufanya kazi. Wakati mwingine location inakubidi labda kufanya kazi nyuma, mbele, pengine katikati ya mkufanya. Hizo zinaweza zikawa ngumu kutoka kwa sababu labda inaweza ikashindwa kuunga, lakini kimkataba, mazungumzo haiwezi kuzuia kazi kutoka. Yeah.
Maana kuna wengine labda wanahofia labda ndugu zao wakiona vile anavyoigiza na nini, maana ni kitu labda kitakuwa endelevu, labda kama mtu anatoa tamthilia na muda miezi 4 5.
Yeah. Kwa ndugu kucomplain, labda kama mikataba haikuwa sawa na umefanya kazi na mtu bila mikataba. Na narudi pale pale kwenye kutoka, inabidi yani, kwa sababu ni kazi imefanywa na ndo kazi yetu. Inakuwa ngumu kweli kwa familia, labda mtu akiona anaumia. Kwa mfano Fred amekufa juzi, wakati msiba wake huku unatangazwa, Fred anaonekana kwenye sales, nafikiri iko kituo fulani alikuwa anaonekana. Ni kazi ambayo ipo na bado hizi siku ngapi zote tatu mpaka tunaelekea, nafikiri mpaka leo ataruka, kwa sababu ni kitu ambacho kilishafanywa, hamna namna. Kama ndugu, kama familia zetu inabidi zizoee, maana ndo kazi ambayo tumeichagua. Inauma, inatesa, sio tu kwa ndugu, hata sisi marafiki inaumiza, inaumiza yani, unaona kitu yani, unaona kama vile yupo na hata huu msiba tunatazamana tunasema mbona kama tunaigiza, lakini mwisho wa siku kuna maisha ya uhalisia. Kwa hiyo ndugu itabidi tu na itafika time watazoea, japo ni ngumu, tofauti na msiba wa mtu wa kawaida ambaye labda utamuona mpaka utake kuona picha au labda video za harusi, lakini msanii ataendelea kuishi, yupo.
Asante sana Vanita. Takuja wakati mwingine hivi karibuni tuzungumze mambo mengine.
Shukrani, karibu sana.
Asante, na nitakuja pale Precious Tools Cake.
Karibu sana. Karibu. Global ni sehemu yetu, imetukuza, imetusimamia. Kwa hiyo Global TV mimi sina shaka lolote, ushirikiano wangu uko poa. Karibuni sana ofisini.
Asante sana. Asante.
Haya, mje mle keki kidogo.
Haya.
Shukrani.
Haya, naam mpenzi mtazamaji wa Global TV, bado tunaendelea na bado tutaendelea kuletea kile ambacho kinaendelea hapa kwenye viwanja vya Leaders. Hii ni kufanya wewe mpenzi mtazamaji uliokuwepo hapo nyumbani, uko ofisini, uko kwenye sehemu zako nyingine za biashara, kuweza kupata nafasi ya kushuhudia basi mpendwa wetu, kijana wetu, rafiki yetu, ndugu yetu, mdogo wetu akitolewa heshima za mwisho katika viwanja hivi. Ni mimi Melda Mtema, lakini nyuma yangu kuna crew kubwa sana ya Global TV, kuna Bernard Dibalema, lakini pia kuna Juma, kuna Simon na watu wengi, wote tukiwa tunafuatilia mubashara kila kinachoendelea hapa viwanja vya Leaders. Mpenzi mtazamaji wa Global TV, niko na Chanuo. Chanuo kama Chanuo, nafikiri watu mnamfahamu. Mambo Chanuo, unaendeleaje?
Salama sio? Naendelea vizuri.
Pole na msiba na
Asante, pole na wewe.
asante kabisa. Najua unacheza movie nyingi, najua umecheza movie nyingi. Ni movie gani ambayo umewahi kufanya na Fred au labda mlikuwa mnatarajia kufanya?
Yes, tumefanya movie Morogoro juzi tu, hamna hata wiki. Hamna hata miezi miwili. Yes. Tulitoka Morogoro tukawa tunafanya na alikuwa yuko vizuri tu.
Ya, mpaka tumekuja tunapanga tuizindue hiyo movie. Mpaka ndio imefikia hivyo mauti wake.
Na labda unajua watu wanasema basi mtu akiwa anakaribia kufa labda kuna vitu anaviona nini ambacho ulichokuwa unakiona, labda maneno yake, maongezi, kwa sababu kama umekaa naye kambini na maana umekaa naye muda mwingi mpaka mmemaliza kufanya kurekodi hiyo movie.
Yaani alikuwa ni mkaka anajikaza sana. Yaani hiki kipindi cha mwisho mwenyewe nimeshangaa. Kwa sababu ni mkaka ambaye alikuwa hatoi kama akupi ishara kama anaumwa. Zile wiki za mwisho ambazo tulikuwa tunakutana, mama mara mwisho nimekutana naye hapo Kinondoni, tulikuwa tunakula American chips. Tukapiga story mpaka usiku na ndio sikumuona mpaka anakufa. Ile siku alikuwa mnyonge sana. Kwa sababu tumekaa sehemu akawa mpaka anasinzia wakati sijamzoea hivyo. Kwa mpaka hivi mauti unamfikia na kwa nawasiliana tu na Nawanda hivyo. Mimi nilikuwa niko busy na shoot.
Nawanda ni nani?
Nawanda ni rafiki yake sana ambaye ukimwona Fred lazima umuone Nawanda. Yes.
Pole. Kwa hiyo sasa na hiyo movie ambayo au filamu uliokuwa mna rekodi ni kwamba itaendelea kutoka.
Itaendelea kwa sababu tumemaliza, ni filamu tu ya kawaida. Kwa hiyo tumefanya tumemaliza, ilikuwa inapangiwa tu siku ya kuzinduliwa.
Na wewe unaendeleaje?
Mimi niko salama sana.
Vipi issue na Madebe mmeweka sasa? Maana mwisho wa siku nimeona ni marafiki, mnapostiana na mnaongea mambo mazuri.
Hapana, siwezi kupostiana naye mimi. Kiukweli, yes.
Aliwahi kukupost naye ukajibu baby was nini?
Ilikuwa ni birthday yake nafikiri, lakini shida naye ni mzazi mwenzangu, ila kila mtu ana maisha yake sasa hivi.
Lakini anakaa na watoto, maana naona mara nyingi anapost na watoto.
Hapana, niko mimi mwenyewe na picha anazopost labda ni za zamani au anachukua kwangu nikiwa nimepost.
Lakini pamoja nayo hamna tatizo.
Ni vitu vya kawaida yani. Hivyo yani tunaongea tu, ni watu ambao tunaongea tu, akitaka kuongea na watoto.
Kuungana nasi maombi hapo muda mchache ujao, lakini pia tegemea
Sasa hizi
Salama kabisa.
kumpokea Mheshimiwa Naibu
poleni na msiba.
Asante sana.
Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo yetu Hamisi Mwinjuma maarufu Mwana FA.
Watu wengi huwaga wanaona kama kuna utofauti wasanii wa Bongo Flava kuhudhuria kwenye misiba. Labda ulikuwa unamfahamu Freddy, mlikuwa mna uhusiano naye huko tofauti na kazi ambazo labda kama wasanii.
Kwa hiyo kwa taarifa nilizonazo, miongoni mwa wageni wetu na viongozi wakubwa tunatarajia kuwa nao jioni huu ni pamoja na Mheshimiwa Naibu Waziri.
Hapana, mimi sikuwa na mahusiano naye yoyote ya kirafiki.
Kwa Mheshimiwa Naibu Waziri ataungana nasi muda mchache ujao, atakuwepo hapa.
Hapana, lakini inapokuja swala la kitasnia, basi tunaungana kuonyesha ushirikiano kwamba sote ni wamoja.
Lakini pia tuendelee kutambua uwepo wa kiitifaki wa viongozi wengine ambao kimsingi watakuwa wanaendelea kuwasili hapa ili tuweze kuona namna gani tunalifanikisha jambo hili kwa pamoja.
Msanii wa Bongo Flava ni ndugu yake msanii wa Bongo Movie. Kwa hiyo sisi ni family, hata kama huna uhusiano na mtu kirafiki, kiudugu, lakini nishakuwa swala la kwenye tasnia moja, nahesabia kwamba huyu ni ndugu yangu, na napotokea masuala kama haya ni muhimu kujitokeza.
Ukiangalia viwanjani kule upande wa basket kuna vyumba viwili vya kijani. Chumba cha kwanza kitakuwa ni cha kina baba, lakini chumba cha pili kimetengenezwa maalum kwa ajili ya kina mama na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuendelee kuwa hapa ili tuweze kuratibu zoezi hili vizuri, ili mwisho wa siku tuweze kumsindikiza ndugu yetu kwa pamoja.
The Mafiki imekuwa tofauti. Kuna nini nimeona tena mnapenda sana mara nyingi kujumuika na watu, labda sijajua imani yenu au vipi. Kuna mwingine anaona kwamba hana sababu ya kufika Leaders.
Kisha maelekezo kutoka juu.
Sisi ndo tulivyo. Yani hivi ndo tulivyo.
Asante.
Yani siwezi kuielezea kwamba eti ni kwa sababu gani huwa tuna attend kwenye matukio kadhaa kadhaa, ndio tulivyo.
Maelekezo sasa, muda wa kupanda juu hapo.
Kama ambavyo tuna attend kwenye matukio mazuri ya kisherehe ya nini, basi hata haya pia tunaonyesha ushirikiano kwamba sisi pia tuna mioyo, sisi pia ni binadamu.
Ndugu zangu waombolezaji ambao tumeendelea kuwasili katika viwanja vya Leaders Club, na sisi wengine ambao tuko kule nyuma, ni vyema sasa tukaendelea kujumuika hapa ndani, kwa sababu muda mchache kutoka sasa tunakwenda kupokea mwili.
Kwa hiyo ubinadamu unatakiwa uwepo, haijalishi wewe ni nani na unafanya nini.
Nafikiri tuombeane radhi kidogo,
Yes.
Natamani uzungumze na watu ambao kiukweli kuna wengine hawafiki msibani, hawafiki harusini, lakini pia hawafiki kwenye mambo yote ya kijamii ambayo yanayotakiwa kuhudhuriwa na kuonekana kwenye mbele za watu.
kwa sababu ambazo zipo nyingi ya wazazi wetu, taarifa kwenda kupokea sasa muda mchache ujao tutakwenda rasmi kuandalia kuweza kumpokea Fred Gordon Kiluswa.
Narudia tena kusema kwamba sisi ni binadamu.
Tuendelee tu kuwafahamisha Watanzania kwamba wakati sisi tuko hapa tunaendelea kumwombea dua kipenzi chetu Fred, endelee kusema tu kwamba sisi kama taifa tuna msiba mwingine.
Unaona bana, kuna usanii, kuna umaarufu wa aina yoyote ile.
Msiba mwingine ni msiba ambao umewapata ndugu zetu kwa janga la Kariakoo kule, na sisi kama taifa pia tunaungana nao tuko nyuma, lakini pia kuendelea kumpa support Amiri Jeshi Mkuu na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anaendelea kuigusa katika kila sekta, kuigusa katika kila jamii na katika kila uwezekano wa kugusa mtu mmoja mmoja anafanya hivyo.
Hivyo vitu vyote visikufanye ukashindwa kutambua kwamba wewe ni binadamu ambaye leo utapatwa na hili, kesho kutwa anaweza kapatwa na hili ndugu yako wa karibu. Kwa hiyo kinapotokea mambo kama haya ya kugusa mioyo, basi tuwe wenye kujitokeza, tuwe wenye kujitoa kuonyesha kwamba mbali na kazi zetu tunazofanya, ubinadamu unakuwa bado upo ndani yako.
Kwa hiyo pamoja na kwamba sisi tuko Leaders lakini wakati huu pia tuendelee kuombea ndugu zetu, na jana
Yeah.
Basi mimi naomba nikushukuru sana, basi wakati mwingine tutatafutana.
mwaga mzee wetu mzee KKK, na leo hii
Asante sana.
Pia mtazamaji wa Global TV, ni mmoja wa memba wa The Mafik na ameweza kuelezea kwa sababu ni watu ambao mara nyingi wanaonekana sana wakijumuika na shughuli za kijamii, msiba, harusi mara nyingi, na wao wanasema binadamu si kitu.
tunakwenda kumwaga Fred Gordon Kiluswa. Tujue atakayefuata ni nani kati yangu ama wewe unanisikiliza. Hiyo ni mipango ya Mungu, kwa sababu mipango mikubwa haitegemei mipango midogo. Endelee kumwomba Mungu atufanyie wepesi katika hili, hatimaye tuendelee kuwepo kuratibu kila kitu ambacho kinaendelea kufanyika kwa mpango mzuri.
Pia mtazamaji wa Global TV, bado wasanii wanaendelea kumiminika hapa hapa. Namuona yuko Johari na
Endelee kutambua uwepo pia wa UFM.
Wakati huo Johari anafanya kazi Lokoma na mfanya kazi wa Lokoma anataka kumhoji, ni bora niingie mimi ambaye sio Lokoma. Johari, habari?
Salama.
Johari, pole sana, najua kabisa Fred alikuwa ni mmoja wa wasanii wako, ni mmoja wa kipaji ambacho umekiinua.
Ni kweli, kwa kweli sina mengi ya kuongea, lakini naweza nikasema kwamba Fred ni mtu ambaye katika safari zake ya sanaa nina mchango mkubwa sana, na nilitamani afike mbali na ndoto zake zilikuwa zimeshaanza kutimia na alikuwa ameshakuwa sehemu ambayo alikuwa anaelekea ilikuwa ni nzuri zaidi, lakini naweza nikasema kwamba sijui nisemeje, lakini ndio hivyo.
Mimi natamani kufahamu Johari, unamuongeleaje Fred, kwa sababu we ni mtu mmoja ambaye kiukweli wakisema kumuongelea unaweza ukajaza hata kitabu.
Cha kwanza namuongelea kwamba Fred alikuwa ni kijana ambaye hana hasira, sio mkorofi, ni mtu ambaye alikuwa ni msikivu. Akikosea ukimwambia, Fred ni mtu ambaye hakutekize sana. Ni mtu ambaye aliishi na watu wote vizuri. Si kwamba namsifia tu kwa sababu tuna tabia mtu akitangulia tunasifiana. Lakini kwa Fred naweza nikasema kwamba hakuwa mtu mbaya, alikuwa ni mchapakazi na pia alikuwa ni msanii ambaye anapenda kufanya kazi kwa sababu yeye lengo lake kubwa alikuwa anataka kupimiza ndoto zake pale alipokuwa anahitaji kufika. Kwa sababu ukizingatia Fred ni mtu ambaye sanaa ameisomea. Yeah.
Nilikupigia simu mara mwisho ilikuwa sauti yako haisikiki kabisa, imekauka. Inaonekana ulilia sana sana sana. Ulifikiria nini au nini kilikugusa kupitia kaka huyu?
Niliumia sana kwa sababu Fred hata wakati anaumwa ni tulipambana, alikuwa akiniambia mada, mimi sijui kama nitatoboa. Nikamwambia pana, kuumwa sio kufariki na utakuwa tu sawa. Na kweli akawa anapata muda anakuwa yuko sawa, akawa yuko sawa kabisa mpaka tukawa tunampa maiwana, ni matumaini tu nini. Lakini ilikuja kunistua sana ambapo niliposikia amefariki. Yaani unajua kuna mtu unasikia huyu amefariki, lakini unajua huyu ni mtu wa karibu. Alafu yani si kama wote kifo tumeumbiwa, hata mimi nitaondoka, lakini kiukweli iliniuma. Yaani kwa Fred ni 14. Umeona? Kwa hiyo yani naweza nikasema kwamba Fred ni mtu ambaye sijui niseme nini, lakini naomba tu Mungu ampumzishe salama.
Neno la mwisho kabisa ambao unaongea naye labda ukasikia baada ya nusu saa amefariki, ilikuwa ni
Fred mimi sikuweza kuongea naye kwa muda kwa sababu alivyozidiwa akaenda hospitali, alikuwa hawezi tena kuongea. Lakini ni mtu ambaye nilikuwa nampa sana moyo kumwambia kwamba alipoanza kuumwa mara kwanza nikamwambia wala utakuwa sawa, kwa sababu ukishakuwa tatizo lote inakuwa tu muda mwingine unaweza ukajisikia vibaya, lakini ukifuata tu masharti na ukafanya mazoezi utakuwa vizuri. Kwa hiyo tulikuwa ni watu ambao tunampa tu moyo ili kusudi aweze kurecover, lakini sisi tulimpenda ila Mungu amempenda zaidi.
Pole Johari.
Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, huyu ni Johari. Johari alikuwa ni kama msanii wake, ni msanii ambaye alimlea kabisa kwenye sanaa, na mara ya mwisho wakati tunazungumza naye hakuweza kuzungumza kwa sababu sauti ilikuwa imekauka, na imekauka kwa sababu alilia sana, na mtu ambaye umemzoea, umemjua, umefanya naye kwa karibu, basi kuna uchungu mkubwa ambao unausikia. Basi
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.